Aya tulofika ni aya ya 16. Allah subhana anauliza asema, aamintum man fi samai, mnadhani nyinyi mko salama kwa aliye juu, an yakhsifa bikumul ardha, hatukudidimizeni kwenye ardhi. An yakhsifa bikumul ardha, hatukudidimizeni kwenye ardhi. Nadhani lugha ya Kiswahili imefahamika, eh? Au kukuzamisheni, kukudidimizeni. Kuzamishwa inakuwa kwenye maji, kudidimizwa inakuwa kwenye ardhi au kwenye dongo au kwenye tope. Fa idha hiya tamur, na tahamaki hiyo ardhi yenyewe inatikisika. Mnajiaminisha vipi na Allah subhanahu wa ta'ala? Am amintum man fi samai, au mnadhani nyinyi mko salama na yule alokuwa juu, an yursila alaikum hasiba, hakupelekeni hasiba. Hasiba manake kimbunga. Fasataalamuna hasiban, kimbunga, halafu kimbunga chenyewe kina changarawe ndani. Mshawahi kuona upepo mkali, halafu upepo ule ukaona nini? Changarawe. Kama mtu unaweza ukajiona macho yako yanaweza kuadhibika. Fasataalamuna kaifa nadhir, mtajua vipi maonyaji yangu. Hawa mabwana walipokuwa wakisikia aya kama hizi, walikuwa wakisema bure, anatutisha tu huyu, kutisha ndio kwake, si afanye tuone. Walikuwa wakisema afanye tuone. Tumsaleni Mtume Muhammad. Lakini katika vita vya Badr, Mwenyezi Mungu alijalia kule kwa waumini kukanyesha mvua. Kwanza nuas, Allah aliwashushia usingizi. Mnajua mtu akilala akiamka anakuwa na nguvu, eh? Ndio maana waja'alna naumakum, tumefanya usingizi kwenu ni nini? Ni mapumziko. Kwa hiyo mwanadamu anapopata muda akalala, nguvu yake inarudi kuwa mpya maradufu. Wale watu katika vita vya Badri, waumini walishukiwa na usingizi, wakalala. Walivyoamka wakakutana na nguvu kubwa sana. Na wale kukanyesha mvua upande wao, lakini hawa makafiri wa Makka waliotamani waletewe ile adhabu, mnajua kilikuwaje kilichotokea? Wao kwanza Allah ndo aliwaletea hicho kimbunga ambacho katika sura hii inaelezewa, Suratul Mulk. Kimbunga kikali, kisha na changarao zikawa zinawapiga machoni mwao na usingizi hawakupata. Sasa kipigo chake ndo kikawa kikubwa, Allah akashusha na malaika juu. Malaika, sahaba anasema nikiinua mkono kupeleka hivi, naona kichwa kimeruka kabla mimi mkono wangu kufika. Mmoja katika masahaba vipofu anasema, lau ningekuwa na macho yangu ningekwenda kukuonyesheni wale malaika wametokea pango gani. Na mwanadamu ukiwa na izz kama Falastini, Allah wape faraja ndugu zetu wa Falastini. Hakuna mtu ambaye katika ulimwengu aloweza kusumud katika kwa watu wale waliokuwa wana laana ya Mola kama kwa wana Israeli. Pana Marekani, pana Mwingereza, pana nani, lakini wanaume wamesimama pale pale. Hakuna kuondoka mtoto, hakuna kuondoka mwanamke. Wanasema tunalinda heshima ya Uislamu. Kile kibla chetu cha tatu, Sheikh, baada ya Maka na Madina ni pale. Je, kuna mtu yote aliotoka kwenda kuwasaidia pale? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kathibitisha ule ukweli uliokuwa ndani ya vifua vyao, kathibitisha ile nguvu iliyokuwa pale. Wakijaribu kutaka kuifuta Palestina, Falastini, hakuna hata mmoja anaweza kuifuta Falastini. Na Mwenyezi Mungu awape izza insha Allah. Ni mambo haya ukiyazungumza kila mmoja roho mkononi, vipi anazungumza mambo ya Palestina? Kwa sababu makafiri washati ya uoga ndani ya nafsi zetu. Lakini Palestine, Al-Quds lana, Quds ni yetu. Na insha Allah, Allah atatujalia itafunguliwa tena biidhnillahi alkarim, kama alivyofungua Ibn al-Khattab Salahuddin al-Ayyubi akaifungua, na insha Allah tutaifungua tena Palestine, na kutapatikana amani na utulivu, watoto hawatouawa tena kwa baraka za Allah subhana jalla jalalu. Hakuna ku retreat wala kuvunjika moyo. Ule ni mji wetu halali, ndivyo sivyo?
Mbona mnakuwa wanyonge? Ndivyo sivyo? Mwenyezi Mungu atawapa faraja inshallah. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msifikirie Allah.